Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe ndoto kuu sita kwamba una watu wasumbufu, waharibifu, watu wanaotaka wakuangamize kwenye maisha yako. Inawezekana ni watu wa karibu, bosi wako, au sehemu yako ya kazi, au nyumbani kwako, au kokote kule unakopita, kwamba kuna watu kwenye maisha ni watu wa karibu, lakini wanataka kukuangamiza na kutesa maisha yako. Unapoota ndoto hizi sita, usichukulie poa, anza kuharibu kila mipango ya adui. Mshukuru Mungu na mtumie Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu, na kuomba Mungu aagize malaika wake wakusaidie ili kukuepusha watu wabaya wanaolenga kuangamiza maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota ndege anakupigia kelele. Ndege kupiga kelele ndotoni ni ishara ya usumbufu, watu wanaokushauri vibaya, watu wanaotaka uangamie, ukose mwelekeo, uishi maisha bila amani, ushambuliwe na magonjwa, ukose furaha. Kumbuka kwenye maisha ya kawaida, let's say upo unafanya kazi, labda una rekodi, labda unafanya kitu chochote, labda unaimba, alafu ndege anakupigia kelele, ina maana hautopata concentration kwenye kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo ni ishara ya distractors, ni watu ambao wametumwa kwenye maisha yako kukuondoa kwenye reli, kukuchanganya, kukuvuruga, kukuharibia mipango na malengo ya kimungu, lakini pia kukufanya usifanikiwe na kuwa static, na kuwa consistent kwenye kazi na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ndoto ya pili ni paka anayekulilia. Ndoto paka anayekulilia, paka akiwa anakulilia, ina maana anakushawishi, anakuvuta. Paka kukulilia ni kama anakubembeleza. Sasa ishara ya mtu anayekubembeleza kwenye ndoto au paka anayekulilia, ina maana ni mtu ambaye ni muongo, anayetaka kukutapeli. Ina maana ni adui ambaye yupo kwenye maisha yako, ni wa karibu, anajifanya ni mwema, ni rafiki, ni mpole, ni mwaminifu, lakini kumbe anakutega ila kuingiza kwenye hasara. Kuna watu wengi walishawishiwa na marafiki, ndugu, jamaa waanzishe biashara fulani, au wafanye kazi fulani, au waishi maisha fulani, au waanzishe mahusiano fulani, lakini wale watu walikuja kuwa ni mwiba mkubwa kwenye maisha ya wale watu. Kwa hiyo Mungu pale anakuonesha kwamba kuna watu, kuna mahusiano, kuna biashara, kuna kazi, kuna huduma, au kuna watu wanakushawishi kwenye jambo, lakini kumbe matokeo yake utakuja kulia na kusaga meno. Ina maana utatapeliwa, utaumizwa, utateseka na utaingia kwenye hasara na mambo mabaya na maumivu na magonjwa. Ndoto ya tatu ni mbwa anakubwekea. Mbwa kukubwekea ina maana ni ishara ya kutishiwa. Ina maana hapo ni adui anayekushurutisha kufanya kitu, lakini kumbe anataka akuharibie, anataka akuumize. Au ni adui ambaye anafanya mashambulizi ya kukuogopesha ili uache kutimiza kusudi lako, ili uache kazi fulani, biashara fulani, hatima fulani, au muda mwingine hata uache kumtafuta Mungu na kumwamini Mungu. Kwa hiyo ni adui ambaye analenga kukutishia na kukunyima amani, furaha, lakini pia kuishi maisha ya hofu na mashaka. Sasa chunguza kwenye maisha yako, una hofu, una mashaka, una wasiwasi. Hauwezi ukawa concentrated juu ya kitu kwa sababu unaogopa kuchukua hatua fulani kwa sababu ya kuogopa. Jua hapo Mungu anakwambia uache kuogopa, kwani atakupigania. Unachotakiwa ni kujua kwamba kuna mipango ya adui inafanyika ili kukuletea hofu. Unachotakiwa ni kuacha hofu na Mungu atakusaidia. Ndoto ya nne ni simba anakungurumia. Simba kukungurumia ina maana ni ishara ya kukutishia, ishara ya kukunyima amani, ishara ya kukuondolea furaha, ishara ya kukuogopesha, ishara ya kutaka kukushambulia na kukuangamiza. Unachohitaji kujua ni kwamba siku zote shetani huwa anatumia silaha kubwa mbili, sana sana kukuogopesha au kukushawishi. Akikuogopesha akashindwa, basi atatengeneza mitego ya kukuvuta, aidha ni kwa kuvuta kwenye tabia fulani, au kwenye pesa, au kwenye cheo, au kwenye sifa.
au kwenye tabia fulani fulani ambazo si nzuri, ili baadaye uanze kuangamia. Kwa hiyo chunguza adui yeyote anayekungurumia, anayekutishia. Ina maana hapo Mungu anakuonya kwamba kuna watu kwenye maisha wapo, iwe ni bosi wako, iwe ni ndugu zako, wawe ni wafanyakazi wenzako au marafiki zako au maadui zako, wanapanga kukutishia na kukunyima furaha na amani. Unachohitaji ni kukanseli kila aina ya watu na maadui au hali au ajali zinazotaka kukuharibu na kuharibu maisha yako. Tano, mbweha anakutishia. Kumbuka mbweha kwanza ni mchoyo, lakini pia mbweha ni mtu ambaye ni mwoga, lakini anaweza akutishie. Kwa hiyo kumbe kuna watu kwenye maisha wao wanaogopa kufanikiwa. Kwa hiyo wanachokifanya na wewe ni kukuloa ili na wewe ujikute umeshaingia kwenye hofu zao. Kuna vitu utasikia kwa watu, kuna maisha utapitia ambayo kwamba ni kitu ambacho kisinge kudhuru, lakini kinakutengenezea hofu na mashaka. Ni jambo unataka kulifanya, halitokuua, lakini unaogopa. Maisha ya watu wengi hapa duniani, lazima tujue kwamba mbweha ni mtu ambaye haheshimiki, ni mtu ambaye anatishia tu lakini hana madhara, ni mtu ambaye siku zote ni mchoyo na anataka kuharibie. Kuangalia, kuna watu kwenye maisha inawezekana wanataka kuanza kuiba uchumi wako, kuiba utajiri wako, kuiba mafanikio yako na kukuingiza hasara kwa kukutishia au kukuvuta. Lakini sita ni mbundi analia. Bundi ni ishara ya ndege ambaye anatangaza kifo. Ukiona sauti hiyo ni ishara ya kifo kwenye kitu chochote chako. Hiyo ni kazini, biashara, huduma, kazi, chochote kile ambacho Mungu anataka akubariki, Yesu ambacho anataka kukubariki, ina maana ni adui. Unaposikia hiyo sauti kwenye ndoto, ina maana ni adui ameshaingilia kati kutangaza msiba wa maisha yako, msiba wa biashara yako, msiba wa kazi yako, msiba wa huduma yako, msiba wa kitu chochote. Unachotakiwa ni kukanseli kila roho na sauti zozote. Lakini pia kwenye ndoto hizi unapoziota, lazima uwe tayari kutosikiliza sauti yoyote ambayo inakuzuia wewe usifanikiwe. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonya juu ya sauti na mambo unayoyasikiliza au unayojifunza, kwani yale yatakukuta yanakuondoa kwenye hatima na kuja kukuangamiza na kukufanya maskini na mtu asiyemcha Mungu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. Jitahidi kukanseli kwa kutumia kitabu cha Mathayo 15:13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana ling'olewe na kila mashambulizi. Soma kitabu cha Hesabu 23:23, lakini pia soma kitabu cha Isaya 44:24-25 na kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17. Mungu atakusaidia. Funga mfungo wa siku 3 masaa 12 au siku moja masaa 24 na tumia Zaburi ya 51, omba rehema, lakini pia samehe wote waliokosea na kuwaombea mema maadui zako, na Mungu ili awaangamize kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Mungu anawapenda, ndio maana anakuonesha ndoto, anakupa maono ili akutetee na kukulinda usije ukaangamia kwenye mikono ya maadui. Asante sana, nawapenda sana. Thank you for watching. In Jesus' name, amen. Shalom.